Shirika la ndege la Ethiopian Airlines limekanusha uvumi kuwa linafanya kazi ya kufufua mipango ya kuanzisha shirika la ndege la taifa la Nigeria kwa ushirikiano na serikali ya Nigeria. Ziara ya Addis Ababa ya Festus Keyamo, waziri wa usafiri wa anga na maendeleo ya anga wa Nigeria, na maafisa wengine wiki iliyopita kwa mara nyingine tena iliibua ripoti kwamba shirika hilo linatazamia kurejesha mradi huo ambao ulivunjwa mwaka jana. Hata hivyo, watendaji wa shirika hilo waliliambia The Reporter kuwa majadiliano kati ya Keyamo na mkurugenzi mtendaji Mesfin Tasew hayakugusia suala hilo. Mkutano haukuhusu mradi wa Nigerian Air, badala yake ililenga maendeleo ya sekta ya usafiri wa anga barani Afrika, ilisema chanzo kimoja ambacho hakikutaka kujulikana. Akitoa taarifa kwa vyombo vya habari kuhusu ripoti ya mwaka ya utendaji ya kundi hilo mnamo Julai mwaka 2024, mkurugenzi mtendaji wa Ethiopian Airlines alikuwa ameweka wazi kuwa ubia huo ulikuwa umekufa majini. Isipokuwa mazungumzo mapya yataandaliwa katika siku zijazo, suala la mradi wa ndege wa Nigeria sio ambalo tungetembelea tena, alisema Mesfin. Vyanzo vya habari vilifichua kwamba hakuna majadiliano mapya juu ya mada hiyo ambayo yamefanyika tangu wakati huo na kudai kuwa ziara ya wajumbe wa Nigeria ilihusishwa na mkutano wa wakuu wa AU uliofanyika Addis Ababa wiki iliyopita. Juhudi za kuanzisha shirika la ndege la Nigeria Air zilianza chini ya utawala wa rais wa zamani wa Nigeria, Muhammadu Buhari mwaka 2018. Miaka 4 baadaye, habari ziliibuka kuhusu mpango ambao ungefanya shirika la ndege la Ethiopia kuwa na asilimia 49 ya hisa katika shirika hilo la ndege lililopendekezwa, huku serikali ya Nigeria ikishikilia sehemu iliyobaki chini ya mamlaka ya uwekezaji wa Nigeria Sovereign Investment. Hata hivyo, mpango huo ulikabiliwa na upinzani mkubwa kutoka kwa wasafirishaji wa ndani wa Nigeria ambao walihofia kupoteza soko kwa shirika la ndege la Ethiopian Airlines linaloungwa mkono na shirika la ndege la Ethiopia na hatimaye kupeleka mradi huo kufutwa.